A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake na kila aliyefuata njia yake kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ufuatao ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa, hutuba ambayo inazungumzia ikhlas. Awalan, mwanzo kabisa, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, hakika wamefuzu na kufanikiwa wacha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumwogopa, wala msife isipokuwa ni Waislamu kamili. Waqala aidan, akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na semeni maneno ya kweli, semeni maneno mazuri, semeni maneno yaliyo sawa. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeeni matendo yenu, atayafanya kuwa mazuri matendo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, na atakayemtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika huyo atakuwa amefuzu kufuzu kukubwa kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba mafanikio ya kweli katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera yako juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu, lengo sio tuwe wengi kutokana na uchache wetu. Lengo kubwa sio kwamba tuwe wengi kutokana na uchache wetu, la, hilo sio lengo la kuumbwa kwetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana lina'buduhu au lina'buda. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kwa lengo la kumwabudu yeye na kumtakasia dini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio lengo la kuumbwa kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Kisha Allah akasema, ma uridu minhum min rizqin, mimi sitaki kutoka kwao riziki, sitaki waniruzuku mimi, wala uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe mimi.
Kisha Allah akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu huwa ar-Razzaq. Akathibitisha katika aya hii kwamba yeye ndiye mwenye kutoa riziki kwa waja wake, yeye ndiye mwenye kutoa riziki kwa viumbe wake wote alioumba. Inna Allaha huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Allah yeye ndiye mwenye kutoa riziki tena mwenye nguvu aliye madhubuti. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, lengo la kuumbwa kwetu sisi ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masuala ya riziki kama riziki tumwachie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye tayari kashatudhamini riziki zetu tokea tuko katika matumbo ya mama zetu mpaka tumekuja katika dunia hii mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allah tayari kashatudhamini riziki. Kwa hiyo ibakie pupa ya mwanadamu kusahau na kughafilika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama nilivyotangulia kusema kwamba hutuba ya leo inazungumzia masala mazima kuhusiana ikhlas, kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala dini. Kwa hiyo kabla ya kwenda mbele tujiulize kwanza nini maana al-ikhlas. Ikhlas maana yake zimekuja taarifati nyingi kuelezea nini maana ikhlas, lakini katika nyingi hizo tuchukue taarifu moja tu tufahamishane nini maana ikhlas. Ndugu zangu wa Kiislamu, al-ikhlasu, ikhlas huwa al-istiwa'u fi al-amal, huwa al-istiwa, huwa istiwa'u al-amal fi adh-dhahiri wal-batin, fi sirri wal-alan, fi al-khalwati wal-jalwa. Hii ndio maana fupi ya ikhlas. Ikhlas maana yake ndugu zangu wa Kiislamu, istiwa'u al-amal ni ile amali anayoitenda mja, amali anayoifanya Muislamu iwe ni sawa sawa, amali ile anapoifanya iwe yuko katika hali ya adh-dhahir. Manake adh-dhahir yuko katika hali ambayo anaonekana na watu, mathalan kama msikitini au sehemu nyingine yoyote, sawa, fi dhahir au al-batin, au iwe yuko peke yake, yuko peke yake kwa siri, kwa maana ile amali anayoifanya iwe ni sawa, imma akiwa peke yake au akiwa pamoja na watu wengine. Nini maana yake maneno haya? Ndugu zangu wa Kiislamu, tusikilizane vizuri. Mfano, tuchukue mfano wa ibada ya swala ili tuweze kufahamiana vizuri au kufahamu vizuri. Tuchukue mfano wa ibada ya swala. Mathalan, unapokuja msikitini, sawa, kabla ya swala kukimiwa au baada ya swala kumalizika, unaswali rakaa mbili za sunna, iwe ni kablia au baadia au tatawu au sunna yoyote, unaswali mwenyewe. Kwa hiyo ile hali ambayo unayokuwa katika ule msikiti unaposwali, hali ya kuwa kuna watu wanakuona, hali ile ile unatakiwa uwe nayo ukiswali swala zako za sunna nyumbani kwa siri. Nini maana yake maneno haya? Maana yake ule unyenyekevu unauonyesha hapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unyenyekevu ule ule uwe nao unapofanya ibada ile ukiwa peke yako. Kinyume chake ni kwamba isiwe kwamba wewe Muislamu unapokuja sehemu kama hii ya msikiti ukaswali kwa unyenyekevu na utulivu, ukaonyesha khushui yako, watu wakuone kwamba unaswali mashallah, unaswali kwa unyenyekevu, umetulia, khushu'. Lakini unapokuwa peke yako, hakuna anayekuona isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, uko katika mahala, sehemu ambayo kuwa ni asiri, hakuna anayekuona, ukaswali ndivyo sivyo.
Yani ule unyenyekevu ambao umeuonyesha hapa, unyenyekevu ule haupatikani unaposwali peke yako nyumbani au sehemu yoyote ambapo kwa wewe unaswali swala zako au unafanya ibada zako za siri. Sijui nimefahamika vizuri. Kwa hiyo istiwa'ul amal fi dhahiri wal batin, fi sirri wal alan, fi khalwati wal jalwati, hii ndio maana yake kwamba unaposwali hapa ule unyenyekevu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unyenyekevu huu uuchukue uende nao, uwe ni ule ule unaposwali peke yako kwa siri, hakuna mtu yoyote anayekuona. Nafikiri nimefahamika vizuri. Hii ndio maana ikhlas kwa ufupi, na ziko taarifati nyingine, lakini tutosheke na hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuamrisha katika Suratul Bayyina, unapozungumzia ikhlas huachi kuisoma aya hii katika Suratul Bayyina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia wama umiru, na hawakuamrishwa illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mukhlisina lahu ddin, tena kumwabudu kwenyewe wamtakasie dini, wamtakasie dini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ibada yoyote ambayo mja Muislamu anaifanya iwe anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hunafaa, awe mnyenyekevu, awe mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zake iwe ziwe ni kwa ajili ya Allah, amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayuqimu sala, asimamishe swala, wayutu zaka, na atoe zaka. Yote haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyokuwa madhubuti kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba ili ibada zetu ziweze kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sharti kubwa miongoni mwa masharti ya kukubaliwa amali zetu, yako masharti mengi, lakini sharti kubwa ndugu zangu wa Kiislamu, ibada zile tuzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na yoyote katika viumbe vyake. Yako masharti mengine kwamba ule halali miongoni mwa kukubaliwa ibada zetu, yani riziki zako ziwe za halali na mambo mengine na masharti mengine, lakini hili ni la kuzingatia sana, kwa maana unaswali, unafunga, unatoa zaka, unatoa sadaka, unaamrisha mema, unakataza mabaya, kila amali ya kheri unayoifanya iwe unataraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikhlas ibadallah, ikhlasi enyi waja wa Allah, ni mtu kufanya ibada, kuswali, walisanu halihi, na hali yake iwe inaonyesha wazi wazi kwamba anaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametuambia, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kwa hiyo Muislamu anaposwali, anapofanya ibada, lisanu hali, hali yake ulimi wake, sawa hali yake iwe anafanya ibada zile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, sema, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahyaya, uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uishi kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye ibada kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada zote, maisha yako yote yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi rabbil alamin, la sharika la, Mola ambaye hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa hilo nimeamrishwa. Wa bidhalika umirtu an akuna awwala almuslimin, nimeamrishwa niwe wa mwanzo katika Waislamu wanyenyekevu. Kwa hiyo unaposwali, unapofanya ibada zako, hakikisha kwamba jambo muhimu la kuzingatia uwe unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapofanya ibada ukamshirikisha na mwingine, unapofanya ibada ukamshirikisha Allah na viumbe vyake, basi ibada hizo atakuachia mwenyewe wewe na mshirika wako. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, Muislamu anapokuwa anawalisha ama kuwasaidia maskini, mafukara, mayatima, vile vile iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuambia, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Innama nut'imukum liwajhi llah, hakika na si vinginevyo, nut'imukum liwajhi llah, tunakulisheni kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, kutaraji radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukrani. Kwa hiyo unapofanya wema ukamsaidia mwenye kuhitaji, awe maskini, awe fakiri, awe yatima, msaada wowote utakaotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usisubiri malipo wala shukrani, tegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba vile vile jambo jingine kwamba unapotoa sadaka au unapoamrisha mema au unapofanya islah baina nnas, kupatanisha watu, kusuluhisha waliogombana na mengineyo katika kheri, katika ibada yote unatakiwa ufanye au tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mtukufu anasema, la khaira fi kathirin min najwahu illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika mengi wanayozungumza kwa siri, hakuna kheri isipokuwa man amara bisadaqa, atakayeamrisha watu kutoa sadaqa, au maarufin, au akamrisha watu kufanya mema, au islahin baina nnas, au kupatanisha baina ya watu waliogombana, waliozozana, ukapatanisha.
Kisha Allah akasema waman yaf'al dhalik, na atakayefanya haya tuliyoyataja, kuamrisha kutoa sadaka, kuamrisha maarufu wema, kupatanisha waliogombana, atakayefanya haya ibtighaa mardatillah, kwa kutaraji radhi za Allah, kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema fasawfa nutihi ajran adhima, hakika mwenye kuyafanya haya tutamlipa au tutampa ujira mkubwa kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutosheke na aya hii ambayo tumeisoma, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Aya hii inakusanya kila kitu, maisha yetu yote, ibada zetu zote, kila kitu iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba siku moja qila, pamesema kwamba kuna mtu mmoja alimuuliza mcha Mungu mmoja ambaye anaitwa At-Tamim Ad-Dari. Wallahu a'lam, sio kama ni sahaba au ni tabia, sawa eh? Lakini katika wema waliotangulia. Akamuuliza akamwambia hivi, ma salatuka bil-laili, hebu nieleze swala zako za usiku, wewe ukiswali unaswali vipi? Baada ya kuulizwa swali hili At-Tamimu Ad-Dari, baada ya kuulizwa swali hili, faghadhiba ghadaban shadida, akaghadhibika ghadhabu kubwa, kwa maana hakufurahishwa na swali lile ambalo ameulizwa, hakufurahishwa kuulizwa swali lile. Faghadhiba ghadaban shadida, thumma qala, kisha akasema At-Tamimu Dari akasema, wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la rak'atun usalliha fi jawfi al-layli fi sirrin, rakaa moja nayoiswali mimi katika kiza cha usiku, katikati ya usiku, rakaa moja ninayoiswali kwa siri usiku nikiwa peke yangu, khairun, ni bora kwangu, min an usalliha al-laila kullahu, kuliko kuswali usiku wa kucha, thumma akusahu ala nnas, kisha niwahadithie watu, kisha niwasimulie na kuwahadithia watu ninaposwali usiku. Rakaa moja anasema anayoiswali usiku kwa siri ni bora kuliko kuswali usiku mzima, usiku wote, kisha unapoingia mchana anze kuwahadithia watu. Angalia wema waliotangulia namna gani walivyofikia katika ile kima, daraja ya uchamungu, daraja ya ikhlas katika ibada zao, ni kiasi gani daraja walizofikia. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo sisi mtu anaweza kufanya ibada yake kwa siri, kisha akaja akawahadithia watu kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, haitakiwi. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, faman kana yarju liqaa rabbih, basi yule anayetarajia kukutana na Mola wake mlezi siku ya Kiyama, falyamal amalan salihan, basi na afanye matendo mema kwa ajili ya Allah, wala yushriku biibadati rabbih ahada, wala qattu abadan, asimshirikishe katika ibada hiyo na yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa maana unapofanya ibada fanya kwa ajili ya Allah, Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Usithubutu kabisa kumshirikisha na kiumbe yoyote katika viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukifanya hivyo tayari umeingia katika shirk, umeingia katika riya, katika kujionyesha, na jambo hili ni haramu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba riya tuhbitul a'mal, riya sawa inaporomosha matendo ya mja. Riya inaporomosha na kuondosha kabisa matendo ya mja anayoyafanya, hamna kitu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuzindukeni, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutambue kwamba kwake yeye tutarejeshwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha kila nafsi italipwa ma kasabat, kile ilichokichuma, wa hum la yudhlamun, na hakuna yoyote atakayedhulumiwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ana aghna shurakai ani shirk man amila amalan ashraka fihi ghairi taraktuhu wa shirka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii al-Qudsi anatuambia, ana aghna shurakai ani shirk, mimi najitosheleza, sihitaji mshirika yoyote, kwani yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sharika la, hana mshirika Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajitosheleza. Allah ni mkwasi, Allah hamtegemei yoyote katika viumbe vyake. Kisha akasema, man amila amalan, yoyote atakayefanya amal, ashraka fihi ghairi, katika amali hiyo akamshirikisha na akamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mmoja katika viumbe vyake. Allah anasema taraktuhu wa shirka, siku hiyo, siku ya Kiyama, nitamuacha yeye na mshirika wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito. Siku ya Kiyama ni siku ngumu, ni siku nzito, siku ngumu, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo maandalizi ya kweli yanahitajika, maandalizi yanahitajika kweli kweli. Na moja katika hayo maandalizi ni kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kila ambacho Allah ametukataza. Ukifanya amri, ukitekeleza amri ya Allah, iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, unataraji malipo kutoka kwake. Ukiacha baya ambalo Allah amekukataza, ameliharamisha, pia uliache kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama nilivyosema kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito, siku ya hisabu, yauma tubla sarair, siku ambayo siri za waja zitakuwa hadharani, siku ambayo siri za viumbe wote zitakuwa hadharani. Lazima tutambue ndugu zangu wa Kiislamu ugumu na uzito wa siku hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kaelezea aya mbalimbali katika sura tofauti tofauti kuelezea siku ya Kiyama.
Kwa hiyo tutambue kwamba tuko katika maisha haya ya dunia. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa tutambue kwamba tuko katika chumba cha mtihani. Tuko katika chumba cha mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuangalia nani atakwenda kwake hali ya kuwa amefanya mazuri, amefanya mema. Ni nani atakayekwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amesalimika, moyo wake umesalimika na madhambi na uchafu. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hii ndio hali ambayo itakuwa siku ya Kiyama. Mpenzi atamkimbia au mtu atamkimbia mpenzi wake, mpendwa wake. Mtu atamkimbia baba yake, mama yake. Baba atamkimbia mtoto wake, mume atamkimbia mke wake. Siku nzito, kila mmoja analia nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Watazawadu, amri Allah anatuamrisha chukueni zawadi. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, bora ya zawadi ya kuchukua ndugu zangu wa Kiislamu ni ucha Mungu. Na ucha Mungu utapatikana katika nini? Swala zima la kuwa sisi na ikhlas lillahi ta'ala. Kwa hiyo kama hatukujipamba na ikhlas, hata tufanye ibada kiasi gani, itakuwa hakuna athari yoyote ya ibada zetu, wala hakuna chochote tutakachokipata isipokuwa ni hasara siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba, narudia tena, maisha ya dunia haya tunavyoyaona ni kama mfano wa nani? Msafiri. Istadhalla tahta shajara, yuko safarini, jua kali limempiga, kiu, akakuta mti una kivuli kizuri, akatulia katika kivuli kile cha mti. Je, msafiri huyu amefika safari yake? Hajafika. Ina maana pale amepumzika kidogo, angalau kupoza ile hali ya joto, kisha anaendelea na safari yake. Ndiyo sisi hapa duniani, ndugu zangu wa Kiislamu, kama tuko chini ya mti hatujafika safari yetu, safari inaendelea. Hichi ni kituo tu hapa tupo, tutaondoka katika kituo hichi, tutaelekea katika nyumba ya akhira. Walal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na yenye kubakia. Kwa hiyo tusiwe miongoni mwa wale ambao bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, wanayapenda zaidi maisha ya dunia, wakaghafilika wakamsahau Mola wao mlezi. Tusiwe kama hao, tutambue kwamba akhera ndiyo nyumba bora yenye kubaki. Kwa hiyo tuyatumie maisha haya ya dunia kwa ajili ya nyumba ya akhera, ya nyumba ya milele, nyumba yenye kubaki, nyumba ya kudumu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kwa haya machache tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.